Kwenda. Wewe okota madaso yako bwana, nenda huko.
Kama kuna kosa basi naomba uniambie tu nisamehe.
Nenda bwana. Vipi bwana?
Kama kuna kosa nimekosa jamani, naomba.
Sitaki.
Kijana, mke wako sio tatizo. Tatizo lipo kwa jirani yenu. Jirani yenu anakupenda wewe, anakupenda wewe kimapenzi. Kwa hiyo kilichopelekea yote hayo, wewe kumuona mke wako katuni, wewe kumuona mke wako haeleweki, ni wivu wa mapenzi. Kosa alilofanya mke wako ni kumsimulia jirani yako mazuri ambayo wewe unamfanyia mke wako. Kwa hiyo jirani akaenda akakutegea dawa njiani na wewe ukaikanyaga. Baada ya hapo wewe ukaja kumuona mke wako mchafu, ananuka, hafai, na lengo lake anataka umtimue mke wako ili yeye ashike nafasi. Yaani mazuri ambayo ulikuwa unamfanyia mke wako yeye anayatamani.
Yaani mama Kijacho jirani yetu tuliyepanga naye hapa ndo ameniroga mimi.
Huyo huyo. Na hili ni funzo. Siku nyingine masuala ya ndani ya mapenzi yenu na mahusiano yenu hautakiwi kuyatoa nje. Nadhani mke wako atakuwa amejifunza. Nakupa dawa uitumie, alafu utamuona mke wako wa kawaida kabisa. Shika dawa hii. Njoo chukue dawa. Njoo. Chukua jani moja, tafuna.